Watu wenye wanalipwa millions of money as advisors of the president, are they really advising him, or he is a one-man show, or is a dictator, or what happens with Mheshimiwa William Ruto surely? We have so many professionals ambao wamesomea udaktari, wamesomea mambo ya madawa. There are so many. In fact, a number of them are jobless. William Kipchirchir Arap Ruto. Mimi niko na problem na huyu president sana. Sometimes natamani kumuunga mkono kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. But sometimes I find himself pushing me 100 meters back from where I was. Like today, only waking up to hear kwamba William Ruto amemteua Duale kuwa Minister for Health. Duale na Ministry of Health ni wapi na wapi? Duale mtu ajui hata prescription ya Panadol. Ajui hata Panadol inameza mara ngapi kwa siku. Actually hiyo swali ni nzuri sana. Na I'm very specific kwamba matendo na tabia ya William Ruto sipendi toka mwanzo mpaka sasa nikisimama hapa. But when I find Raila Amolo Odinga with him, I find myself mguu moja inakaa hapo hivyo. Hivi. Lakini dakika mbili nasonga, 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 bado nasonga tu, lakini sipati mahali pa kusimama. Kwa sababu ya nini? Vile huyu jamaa anafanya kazi. Spika, sasa nimetatizwa, lakini nitang'ang'ana irudi mahali ilikuwa. Nilikuwa nasema hivi, mimi nimeshindwa na vile hii Kenya yetu inaendeshwa, kusema tu ule ukweli. Na nimeshindwa na maamuzi yenye president wetu wanachukua. Na nimeshindwa kwamba wale watu wenye wanalipwa millions of money as advisors of the president, are they really advising him, or he is a one-man show, or is a dictator, or what happens with Mheshimiwa William Ruto surely? We have so many professionals ambao wamesomea udaktari, wamesomea mambo ya madawa. There are so many. In fact, a number of them are jobless. Kuchukua Duale, surely Duale, amtoe Duale kwa ngamia, amlete Duale kwa Ministry of Health, when Duale does not even know the prescription of Panadol. Hii ni mambo gani tunayaona? Nimesema hapa kwamba yani matendo ya Ruto sometimes huwa zinanisukuma mbali sana na kusupport Ruto. I was taking my seat because of the disturbances, but I want to respond to this young member of parliament. I'm sure he's the youngest member of parliament. I want to tell him, I want to tell the young member of parliament kwamba the generation we have and the generation we want to have in future must stop reasoning the way he wants to start reasoning. In fact, I'm surprised because right now this same William Ruto has removed mathematics and made it optional. So kama wenye wamefanya mathematics ndio wana reason hivi, wale wenye hawatafanya mathematics wata reason aje? How will they start reasoning? In as much as the constitution allows the president to choose wherever he wants, whoever he wants to choose, it does not mean that he takes a primitive from camel, kulinda camel kule, ndiye amweke kwa a very contentious ministry kama Ministry of Health. Today as we stand here, the most disturbing ministry is the Ministry of Health. That is the most ministry that we want a professional to handle. Alafu anachukua Duale anamweka pale. Then he wants me to comfortably support it at a political. We will not eat political. When you go to Coast General, you will not eat, you will not be prescribed with politics. You will not be prescribed with politics. We want leaders that can give good policies in the Ministry of Health. Ministry of Health is in a serious mess. And if he had an issue na Muturi, yake ilikuwa ni tu kuchukua kalamu na kumfuta Muturi na maisha iendelee kwanza, apange nyumba kwanza. Si kutusomea vitu vingine havi make sense. That is why last time I said this is the only system that we are having the most confused parliament also.
Yes.
This is the only parliament that we don't have opposition. Tangu independence. This is the reign of William Ruto.
Ndio maana naenda chini kukaa nikisema natamani kumuunga mkono kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, baba ambaye nimemuunga mkono maisha yangu yote, lakini tabia zake zanitatiza.
Masiu jamaa anasangaza watu. Watu watakumsupport. Mimi nasikia ati watu wa kwetu wako wanamsupport kama kina John support mpaka ati support wa kina Kalonzo. Lakini nashangaa sababu mimi the word go, mimi ni mtu wa Raila miaka yote. Hata wakati wa Uhuru sikupiga mimi Uhuru. Sababu sikuona Uhuru amestruggle na uongozi. Niliamua mimi nataka mimi sipendi Wajaluo, lakini policies za Raila zinafanya nikae pale kwa Raila. Akaondoka leo hii ako kwa Ruto, lakini nashindwa kukaa hapo kwa Ruto. Sababu ya nini? Ka Ruto ametoa kwa education, ametoa ule Bill Kipsang ule alikuwa pale. Ndiye amekuwa kutoka na Uhuru kutoka mwanzo. Na ajua Makoa ameenda. Makoa ameenda, watoto wameenda. Ule ndiye alikuwa na transaction ya elimu ya hii watoto wanakuja yaitwa nini? Yaitwa senior secondary sijui whatever. Sasa nani mwingine atadirect pale? Amekuja ametutolea Masai, ni Masai ama ni hii Msomali ilitolwa na Raila kusangamia kwa meli hapa. Ati Saidi anapea watu Panado. Sio atatuletea mwarobaini kwa hospitali. Si ataletea watu Mkombero kwa hospitali. Sasa hiyo kitu ilisangaza. Kwani Ruto wana watu, kuna akina Mercy Mwangangi wako pale. Mutahi Kagwe amemchukua, si amtoe kule amlete pale ingekuwa ni nafuu kidogo. Sasa COVID ikaja kaa, sasa Kenya wataelekea wapi? Mimi naone Wajaluo huruma kusupport you mzee. Akina Ochieng na support you jamaa, lakini wanaingia polini hawa. Sababu wana support, wajua kuna mtu yesu kajaribu kusukuma, lakini mambo unasukuma na mtu wa kwanza anaongea kitu hapa. Mbadi atakuja resign. Siku vichi mali inaelekea atakuja wacha tu kama ngoro kipo Arsenal tu hivi. Dakika ya mwisho. Watakuwa kwa wazi. Sababu ya nini? Wana support, wanajaribu Raila ajaribu kusukuma kile kitu wanasukuma akiendi. Sasa nasema hii Asarai sita.
Mr. Speaker sir, nataka kusema hivi Mr. Speaker sir, na katika utulivu zaidi. This word, the government is led by the technocrats, imetumika sana mara nyingi sana. But unfortunately wenye wanatuambia hili jambo hawatuambii who is a technocrat and who is a politician. Na wanatuambia kwamba ministers are chosen as politicians. I want to give them a very simple question. As you says it, as you takes it, what happens if the president takes a technocrat to be a minister? Inagharimu nini? Inagharimu nini? For instance, Owalo alikuwa technocrat kwa IT. William Ruto, because of his incompetence, akamtoa kwa hiyo ministry. Tangu Owalo atoke kwa Ministry of ICT, wale wamewekwa including huyu juzi Kabogo, overaged, underperformer, sijui what, amefanya nini katika hiyo ministry? And that is why we are saying, and I'm confidently saying, kwamba the corruptions that we are seeing today in this country, they are caused by these people that we want to be treated as they are the technocrats. For instance, if a competent minister was chosen by the president, this technocrat cannot steal from this ministry. But because the president chose a politician, and then you call the people under him technocrats, they will simply do paperwork and steal from the country. This is why we are saying, just as John has elaborated it here, Kibaki at little bit did it at 70%. He chose professionals in ministries, and Kibaki performed. That is what we are saying. We want William Ruto to choose professionals in ministries, even in that parliament that we are being told here. In the parliament of those days, we had professionals in parliament, and they were taken from parliament.
Naomba nimwelimishe mheshimiwa ambaye yuko katika parliament ya kwamba hii ni system na Kenya sio US.
Yes. Yes.
Kenya iko ndani ya bara la Afrika.
Africa, we are Africa.
Tukienda in that way, Ruto amalizi miaka 5. Because yule ambaye anastahili katika hiyo position, maybe yule ambaye anastahili, yule ambaye tunamuita technocrat, Mr. Speaker, ambaye anastahili, ni kwa nini Nakhumicha anapata kutolewa? Ni kwa sababu tunataka kuona SHA inafanya kazi. Na maybe kuna watu pale mahali ambapo penginepo Wana mess up. Nifanye nini? Ni lazima nichukue yule ambaye ni my confidant, nimweke hapo. Or not so naenda nyumbani.
Me to go and train myself that my children that we are living in a system that you take incompetent people for leadership. He wants me to go and train my children like that. Is that what he's telling me? He wants to train me to go and tell my children that in order for you to succeed in leadership, you take incompetent. My brother, do you find it logical? It is not logical. Where is he?
Mr. Speaker, lete ngoja. Mr. Speaker.
Engineer, when Agwambo was given the Ministry of Roads, he perfected it, and today we have Uhuru Highway. Now easy flyover. So thank you, member, for adding me that. He again compares himself with Michuki. This is why we are telling you, Mr. Speaker, sir, that we want professionalism in leadership. We don't want politicians. We want people who understand what they do. We want a health minister who will give an injection when time calls for it. Thank you.
I wanted just to inject something to the, is calling himself a professor. And indeed, if you are a professor, that certification of being a professor should be withdrawn with immediate effect. Because you can't prove beyond reasonable doubt that you are a professor. If you can support Adan Duale, very reckless, very careless, with essential position. Have you ever seen the door of the gate of any hospital being closed from January to December? Health, security, these are key, very vital roles that we cannot just handpick any quack like me to go and head. Then you say that the government of the day should be run by your confidant. Then you should bring your wife to run the government, because that is your confidant, not anybody else. So my point is, all the government, all the successful government, let me put it clear. All the successful government, what? No, what? Can I prove? Can I prove? Can I prove? Can I prove? Allow me to prove this. Duale is a quack, and I repeat, Duale is a quack. Duale,
He has been
that's it. That's it. That's it. Let me prove to you. A quack is someone who does not understand himself. Go and read in the Google.
He doesn't understand that ministry.